Wakazi wa vijiji vya Mtandango na Tingi, kata Tingi wilayani Kilwa mkoani Lindi, wameishukuru serikali kwa kuelimisha wananchi wa maeneo hayo kuelewa umuhimu wa mradi wa uboreshaji wa matumizi bora ya ardhi. Awali akiongea mara baada ya kutamatika kwa mkutano wa utoaji elimu kwa jamii, mratibu wa mradi huo Bi Pili Kuliwa amesema lengo la mradi ni kupandisha thamani ya ardhi katika mashamba ya wakulima, ambapo wanufaika wote watapewa hati bure itakayowawezesha upatikanaji wa mikopo kwa urahisi.
Naomba nizungumze kama mwanajamii wa Kilwa na kama kiongozi wa taasisi ya wanawake Kilwa. Mradi huu ni mradi muhimu ambao unashirikisha wanawake, vijana, wazee, watu wenye ulemavu, makundi yote yale ya jamii yanatakiwa kushiriki. Ni mradi unaotekelezwa hapa wilayani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi, viongozi kutoka ofisi ya kamishna ya sasa kwenye wilaya yetu ya Kilwa. Tunatakiwa kuupokea huu mradi. Mradi ambao utatekelezwa kwenye vijiji 69 kati ya vijiji 90 vya halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Sisi wana Kilwa tuna kawaida ya kuona kwamba jambo likipita nitakwenda tu, nitakwenda tu, lakini ukweli ni kwamba mradi, ukisikia mradi una muda maalum. Kwa kweli naomba tu niwahamasishe wenzangu, mradi huu wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi ni mradi ambao unatufanya wanakilwa tupate manufaa ya serikali yetu moja kwa moja, yanakugusa mwananchi moja kwa moja. Kitendo cha kupata mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji vyetu, kupata hati za vijiji, lakini kupata hati ya kila mwanakijiji kutokana na eneo alilonalo, ni mpango ambao haijawahi kutokea kwa nchini Tanzania na hasa halmashauri yetu ya wilaya ya Kilwa haijawahi kutokea. Na kama tunavyofahamu gharama za kupata hati ya ardhi ni ghali sana. Hati ya kimila, sisi kama Jukwaa la Wanawake Kilwa tulijaribu kufanya uhamasishaji kwenye kata ya Njinjo, Somanga, Mandawa, lakini hatukufikia malengo. Serikali ilipokuja kutekeleza huu mradi imetambaa na mpango mkakati wa taasisi yetu ya Tumaini Jipya la Wanawake Kilwa. Kwa hiyo nichukue kama kiongozi wa Tujuwaki, nichukue nafasi hii kuwahamasisha wanakilwa mule mote ambapo timu ya mradi itapita, tutoe ushirikiano, tujitokeze kwenye mikutano. Kuna elimu kubwa ambayo inatolewa ya umiliki wa ardhi na faida za ardhi, faida za umiliki, aina ya umiliki, nani anatakiwa kufanya nini. Kwa mfano wale ambao walikuwa hawana namba za NIDA, nini wafanye sasa ili waweze kupata namba za NIDA kwa haraka na waweze kuingia kwenye umiliki, kwa sababu anayetakiwa kumiliki ni Mtanzania. Kwa hiyo wewe Mtanzania, kinachokutambulisha Utanzania ni hati yako ni kadi yako ya NIDA. Kuna watu wenye ulemavu wakati ule wa kuandikisha namba za NIDA walikuwa wanakosa watu wa kuwasindikiza kwenye vituo vya uandikishaji. Wengine walikuwa wanakosa kupata taarifa kama kuna uandikishaji. Sasa hawana namba za NIDA. Kwa hiyo tuwasaidie kwa namna kufika kwenye ofisi za serikali ya kijiji waweze kupata utaratibu wa kupata namba za NIDA ili waweze kupata hati. Hakuna njia nyingine yoyote ya kumsaidia mtu mwenye ulemavu kama kumpatia eneo akawa na hati nalo akaweza kuishi kwenye eneo lake ambalo analimiliki yeye mwenyewe. Tuwasaidie watu wenye ulemavu, tuwafikishie taarifa. Lakini pia kuna wazee ambao umri umekwenda sana, wako majumbani, hawawezi kwenda kwenye mkutano. Timu ya mradi inapofika, viongozi wa vitongoji, viongozi wa kijiji, wapeni taarifa timu ya mradi kwamba kuna wazee mahali fulani, wawatembelee na waweze kuwapa elimu pale walipo, waweze kuona kwa namna gani wazee wanaweza wakapata haki ya kumiliki maeneo yao, wakapata haki zao za kimila, wakaweza kuishi wakiwa salama kabisa kwenye maeneo yao. Naomba sana wanawake wa wilaya ya Kilwa na wanajamii wote tujitokeze kwenye mikutano inayohusiana na mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi, kuwasikiliza timu ya mradi iliyopo kwenye halmashauri.
Majina naitwa Maganga Hamis Maganga, ni katibu wa VILAM. Ni kamati iliyopangwa na kijiji cha Tingi kwa ajili ya kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa mwaka 2024 2034. Kiukweli mpango umepokelewa kwa hamasa kubwa na ni mpango ambao kila mmoja alikuwa anasubiri ili aweze kunufaika na mpango. Kwa hiyo kama kijiji na wananchi wameupokea kwa mikono miwili. Kundi la vijana tumeguswa kwa asilimia kubwa. Kwanza huu mpango unaenda kuwafanya vijana waweze kupata hati miliki ya ardhi Ambayo kama kijana anaweza sasa kufanya mambo mbalimbali kupitia hati yake, ikiwemo miamala ya kifedha, lakini hata masuala mazima ya kilimo na mengineyo. Kwa hiyo kama vijana tumeguswa kwa staili hiyo, lakini pia nini tunafanya au tunafanyaje kama vijana? Ni kuwataka vijana kupokea mpango kwa hali na mali ili tuweze kunufaika nao. Kwa serikali tu niseme kwamba huu mpango wawaishe uje kwa wakati, manake ili watu waweze sasa kupata zile hati miliki ambazo walikuwa wanazingoja kwa zaidi ya miaka mingi iliyopita.
Kwa upande wake, mtaalamu wa mazingira na jamii kutoka taasisi ya Kijana Tanzania Foundation John Batega ameeleza namna wananchi watakavyofaidika na mradi huo, ikiwemo kuondoa migogoro kwenye jamii hizo. Hivyo amewataka wananchi kuachana na watu wenye nia hovu kwa kueneza maneno yasiyo na tija kwa maendeleo yao.
Kati ya faida zilizo nyingi ambazo zinazokuja na mradi, lakini moja ya faida, kati ya faida chache nitakazotaja, ya kwanza inapandisha umiliki hadhi ya ardhi. Kwa sababu zamani walikuwa wanaishi bila hati, lakini leo wanaenda kwenye hatua za kupatiwa hati zao. Lakini kuna kuondoa migogoro kati ya mwananchi na mwananchi. Lakini pia watatumia ardhi yao kwa manufaa. Sasa ardhi inaenda kuwanufaisha wananchi, kwa sababu kupitia ardhi yao wanaweza kakopa, kupitia ardhi yao wanaweza wakatumia hati zile kujipatia faida mbalimbali. Lakini mbali na hiyo, kuna pia wanaweza kutumia ardhi yao katika kujiwekea dhamana hata kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wanaweza kutumia ardhi yao kwenye kujipatia kipato kwa namna mbalimbali. Mradi huu ni kwa manufaa makubwa na maslahi mapana ya wananchi. Nasaha yangu kubwa ni kwamba wananchi wapuuze mtu yeyote ambaye anatoa maneno ambayo ni potofu. Wajitokeze kwa wingi, washiriki na waweze kumilikishwa maeneo yao.